Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! CCM oye! Nataka niwaone vijana wa Ankari wako wapi?
Ni katika eneo la Maisara, ofisi za Tume ya Uchaguzi Zanzibar, kumsindikiza makamu mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuchukua fomu ya uteuzi wa ugombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi.
Nawaomba wana CCM kuwa wamoja, kwani umoja ni nguvu. Tumemaliza mchakato ndani ya chama chetu, tunayo makundi huwa haina shaka, lakini sasa turudi pamoja, tuwe wamoja, tukakuwa chama chetu kwa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Tuhakikishe katika nafasi zote hizo Chama cha Mapinduzi kinaibuka kidedea.
Mteule mwakilishi wa jimbo la Welezo Hassan Hamis Hafidh amepongeza juhudi za rais wa Zanzibar na kusema ushindi wa CCM ni lazima.
Leo tunashukuru na Wazanzibari na Watanzania kwa jumla, sote tumefurahi kuona jemedari wetu, rais wetu wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi, maana maendeleo anakuja kuchukua fomu. Sote ni mashahidi, ukiangalia hiyo Uchaguzi House jinsi ilivyopendeza ilipotoka na ilipo, utaona kwamba Uchaguzi House ni jumba linalopendeza. Ni waandishi wa habari, nendeni mkalitizame tulikotoka na lilipo sasa hivi, utaona. Lakini barabara hii ya kuingilia, ukiangalia takriban sekta zote, sekta yangu ninayoisimamia, sekta ya afya iko vizuri. Ukienda katika mahospitali yetu dawa unapata 100 kwa 100, vipimo unapata 100 kwa 100, na mazingira unaolazwa kutoka hospitali ya wilaya, mkoa na zile primary health care zote ni mazuri. Ukienda katika sekta ya elimu nayo umeona magorofa yalivyoshehena, lakini ukienda katika barabara, kila pahali Zanzibar barabara zinajengwa. Hiyo ndiyo kazi na hiyo ndiyo nchi. Nchi yoyote ambayo inajengwa, hiyo ndio nchi inayoendelea. Ukiangalia Zanzibar kila pahali panajengwa kwa sababu ya kazi nzuri anaoifanya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hapo ndipo Wazanzibari tunaposema Dr. Mwinyi mitano tena, na hakuna chama kama CCM na hakuna mwingine kwa Zanzibar kwa miaka hii kama Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunajua na tunafahamu demokrasia, vyama vingi vipo, lakini sisi tuliozoea na tunajua siasa tunajua anamshindikiza bwana harusi, lakini Dr. Mwinyi tarehe 29 Oktoba atatangazwa lazima kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye anasubiri kuapishwa katika viwanja vya Amani ambavyo amevirenovate na amevijenga upya. Amaan Stadium sasa ni mpya, ataapishwa kwa mara ya kwanza katika uwanja wenye hadhi uliochezewa Chani juzi, na mimi nilikuwepo. Wale watu wa Chani walipokuja walifurahika nao, ndio maana wakauleta. Hiyo ndio kazi ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na sote tunasema Dr. Mwinyi mitano tena.
Hassan Adhani Msingiri, mteule wa ugombea wa uwakilishi jimbo la Uzini, amesema siku ya leo ni siku ya historia kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Katika miongoni mwa siku za historia za kumsindikiza Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Uzini ni njema, Uzini iko vizuri, na mimi kama nikiwa kijana ambaye nimelelewa na Chama cha Mapinduzi, kijana niliyetengenezwa na CCM, kijana ambaye na sapoti maendeleo ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo iko chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi, nawaambie wanauzini waamini kwamba yajayo yanafurahisha. Huu ni wakati wa kwenda kuendeleza Uzini walioiacha wenzetu, na sisi tukenda tukaangalia ni namna gani tunakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha tunatatua changamoto za wananchi, wazee, vijana na wanauzini kwa ujumla. Dr. Hussein Mwinyi, watu wa Uzini tunasema hatuna tunachomdai. Ametekeleza kila sekta ndani ya jimbo la Uzini, amegusa sekta ya barabara, tunaona barabara za kisasa za kiwango cha lami zinajengwa, maskuli ya gorofa, mahospitali, viwanda katika jimbo la Uzini vimo, vijana, ujenzi wa chama unaendelea kwa kasi kwa kuwa na majengo ya kisasa. Na sisi watu wa Uzini tunasema mwaka huu Dr. Mwinyi tutampa kura za kishindo, kura za 100%. Hakuna hata kura moja itakayokwenda kwa chama pinzani. Watu wa Uzini wanaisubiri siku ya kupiga kura, twende tukamalize kazi. Dr. Mwinyi, watu wa Uzini hatumdai. Wanauzini wategemee mazuri. Mimi nikiwa kijana wao, mtoto wao, wamenichagua na wamenituma niende nikawakilishe katika Baraza la Wawakilishi kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Waamini kwamba vijana nitakuwa mstari wa mbele kwenda kuwasemea, sio vijana wa jimbo la Uzini tu, bali vijana wa Zanzibar wote pale inapohitajika, panapokuwa pana fursa, basi tutajitahidi tuwasemee vijana vizuri, ili serikali iweze kuwekeza nguvu zake kwa vijana katika jimbo la Uzini, lakini na kwa Zanzibar kwa ujumla.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati kuu Nader alikuwa na haya ya kusema.
Na tunatarajia leo wanachama Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi wa Zanzibar karibu 50,000 tutakuwa tuko pamoja, na wanatokea kwenye maeneo tofauti, wanatembea kwa mguu, na hali kama mnavyoiona nzuri, watu wana furaha kubwa kumpokea rais wao Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa mambo makubwa aliyofanya ndani ya muda wa miaka 5, ikiwemo mabarabara zaidi ya kilomita 1000, madaraja, flyover, airport, bandari, skuli, mahospitali, viwanja vya mpira, maji, ajira, umeme na pamoja na mishahara. Watu wameona rais sio muongeaji bali ni mtendaji kwa vitendo, na hakuna mtu yoyote unaweza kumfananisha naye kwa awamu hii ambaye ataweza kushindana naye kwenye swala la urais. Urais tutachukua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutashinda kwa kishindo na tutaingia madarakani kwa awamu ya pili. Mimi ni washauri tu watulie, kwa sababu wewe ushajiona ni sisimizi na yule unamuona ni tembo. Lazima ukubali tu matokeo kwamba wewe huwezi kushindana na mtu ambaye alikuwa kakuzidi. Lakini kwa sababu tu wanataka kuonyesha kwenye jamii kwamba nao wapo, tunaruhusu wajionyeshe wapo, lakini sisi tunajua kwamba tutashinda na tuna hamasi kubwa na ushindi wetu utakuwa mkubwa sana.
Wananchi mbalimbali na wanachama cha Mapinduzi walijitokeza katika kumsindikiza rais mteule wa Zanzibar katika kuchukua fomu. Mtazamaji wa KHD TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farhat Saidi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.